Bila shaka kama wewe ni mfuatiliaji na shabiki wa mziki wa Kitanzania, una msanii wako ambaye unamkubali sana na of course huwa hakuna kitu ambacho anaweza akakifanya wewe usifahamu, au vipi bwana? Sasa mimi nakusogezea story ambazo wewe hauzifahamu kuhusiana na wasanii wako ambao wewe unawafuatilia, au vipi bwana? Ulishajiuliza kwamba msanii ambaye unampenda na unamfuatilia kila siku kwenye mtandao wake wa YouTube ana ngoma gani ambazo ndo zimetazamwa zaidi kwenye mtandao huo kati ya ngoma zake zote tangia aanze mziki wake? Sasa mimi nakusogezea hapa hapa kupitia Mwafrika Digital ngoma ambazo zimesikilizwa zaidi kutoka kwa wasanii mbalimbali kwenye chaneli zao za YouTube. Na leo naomba tuanze na Diamond Platnumz. Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye digital platform mbalimbali kwa hapa Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Ana zaidi ya subscribers milioni 7.12 hivi sasa kwenye mtandao wake huo wa YouTube. Sasa mimi nakusogezea ngoma 10 ambazo zina watazamaji wengi zaidi, ngoma za kwake Diamond Platnumz kwenye mtandao huo wa YouTube. Ngoma namba 1 inaitwa Yope. Ngoma hii aliifanya na Innoss'B, ngoma ambayo imetoka miaka 3 iliyopita. Unaambiwa mpaka sasa ngoma hiyo ina zaidi ya watazamaji milioni 199 kwenye mtandao huo wa YouTube, na hii inaifanya ngoma hii iwe ya kwanza kati ya ngoma zote ambazo Diamond amewahi kuzifanya na kuziweka kwenye mtandao wake wa YouTube. Hii ndio inafanya vizuri zaidi. Ngoma namba 2 inaitwa Wa, ngoma ambayo alimshirikisha Koffi, na ngoma hii imetoka miaka 2 iliyopita, lakini unaambiwa mpaka hivi sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 125 kwenye mtandao huo wa YouTube. Ngoma nafasi ya 3 inaitwa Inama. Ngoma hii alimshirikisha Fally Ipupa. Miaka 3 imepita tangia ngoma hii itoke, lakini unaambiwa mpaka hivi sasa ngoma hii imepata watazamaji zaidi ya milioni 117 kwenye mtandao huo wa YouTube. Nafasi ya 4 ngoma inaitwa Nana, ngoma ambayo alimshirikisha Mr Flavour, bonge moja ya ngoma au vipi bwana? Ngoma hii imetoka miaka 7 iliyopita, lakini unaambiwa mpaka hivi sasa ngoma hii ina watazamaji zaidi ya milioni 80 kwenye mtandao huo wa YouTube. Lakini ngoma namba 5 inaitwa Jeje. Ngoma hii imetoka miaka 2 iliyopita na hivi sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 76 kwenye mtandao huo wa YouTube. Ngoma nafasi ya 6 ni African Beauty, ngoma ambayo ilitoka miaka 4 ambayo imepita, na ngoma hii alimshirikisha Omarion, msanii kutokea kule Marekani, na ngoma hii mpaka hivi sasa ina watazamaji zaidi ya milioni 73 kwenye mtandao huo wa YouTube. Ngoma nafasi ya 7 inasimama Marry You, ngoma ambayo alifanya na Neo, ngoma ambayo imetoka miaka 5 iliyopita, lakini unaambiwa mpaka hivi sasa ina zaidi ya watazamaji milioni 60 kwenye mtandao huo wa YouTube. Ngoma nafasi ya 8 ni Sikomi, ngoma ambayo imetoka miaka 5 iliyopita, ngoma ambayo hivi sasa ina watazamaji zaidi ya milioni 60 kwenye mtandao huo wa YouTube. Ngoma nafasi ya 9 inaitwa Number 1, ngoma ambayo alifanya na Davido, Number 1 Remix, ambayo ilitoka miaka 8 iliyopita, na hii ndiyo ngoma ambayo ilimtambulisha Diamond kimataifa zaidi. Of course hapo ndo aling'ara na kufika mbali zaidi miaka 8 iliyopita, lakini unaambiwa mpaka hivi sasa ngoma hii ina watazamaji zaidi ya milioni 49 kwenye mtandao huo wa YouTube. Ngoma nafasi ya 10 inashikiliwa na Kidogo, ngoma ambayo aliwashirikisha P Square, ambayo imetoka miaka 6 iliyopita. Ngoma hii mpaka hivi sasa ina watazamaji zaidi ya milioni 45 kwenye mtandao huo wa YouTube. Hizi ndio ngoma 10 ambazo zinaongoza, zina watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube wa kwake Diamond tangia aanze mziki. Hizi ndio best top 10 ngoma ambazo zina watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao huo wa YouTube. Habari ndo hiyo. Kama we ni mpenzi na mfuatiliaji wa mziki wa Diamond Platnumz, hizo ndio ngoma ambazo zinafanya vizuri zaidi kwenye mtandao wake wa YouTube hivi sasa. Let me know kupitia kwenye sehemu ya comment unatamani msanii gani ambaye tumlete hapa tuzichambue ngoma zake 10 ambazo zimepata watazamaji wengi zaidi kupitia mtandao wa YouTube. Naitwa Ima Mwafrika, hii ni Mwafrika Digital. Usiache kusubscribe, lakini pia kulike na kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Bye bye.